Karibu ndugu zangu kwenye kipindi chetu. Kawaida tunawaalika kwenye mwenye swali naweza kuliuliza kabla ya kuendelea na mada yetu kuu. Maswali, nimetayarisha swali, inaonekana hakuna, ila tu ningependa kuwaambia kwamba mara nyingi ndio ameniambia niangalie kitu fulani, nisahihishe kitu fulani, kusudi sisi ambao tunafuata kozi yetu hii tunaangalia kitu fulani. Kwenye kitabu cha masomo ya Jumapili ameandika somo la kwanza la leo, ameandika somo katika kitabu cha Nabii Nehemia. Niliwaangalia wenzangu waliosoma na hata shemasi, hiyo sikusema tu, nimeshawaambia sababu lazima niwasahihishe. Haiwezekani mkiwa na mimi hapa alafu makosa ya namna hiyo na tusiyaone. Unajua, Nehemia sio nabii, sio nabii. Nehemia alikuwa kiongozi tu, hegemenos, manake ni kiongozi, hakuwa nabii. Manabii wako wachache tu, kama wanaotajwa wale ambao wameandika vitabu vyao, wana kama tunao kama 14 hivi manabii rasmi walioandika vitabu. Tunao watu kama 12 tunawaita nabii. Wengine wamechelewa kidogo, lakini sio vizuri, sio mbaya nikarudia, sababu wengine hapa wako karibu ushemasi, wengine wako karibuni. Kwa hiyo msirudie, hata kama imeandikwa, wewe ni zaidi ya kitabu. Vitabu hivi vinaweza kusahihishwa na tunasahihisha. Kwa hiyo nimeuliza, nimesema nafafanua kitu fulani kidogo tu, kwamba kitabu hiki hapa wameandika somo la kwanza la leo, ameandika hivi, nasoma hapa: somo katika kitabu cha Nabii Nehemia. Na nikaenda nikamwambia shemasi kule kwamba Nehemia hakuwa nabii, yeye alikuwa kiongozi tu, na ambaye alikuwa kiongozi wa Wayahudi kule Babiloni. Na wakati Mfalme Cyrus alipowaruhusu kurudi nyumbani na kujenga tena hekalu walilobomoa kwa nguvu ya Mungu, na Cyrus aliamuru warudi na kuja kujenga hekalu. Waliochaguliwa kurudi alikuwa huyu Nehemia ambaye alikuwa ni kiongozi wa Wayahudi huko utumwani, lakini hakuwa nabii. Nabii wa utumwani anayejulikana alikuwa Ezekieli. Danieli pia, ingawa Danieli ni nabii wa aina yake wa pekee. Sasa makosa haya tusiyarudie kwa wale ambao wana knowledge, wanafahamu vizuri. Wewe angesema tu somo katika kitabu cha Nehemia. Kwa Nehemia alikuwa kiongozi wa jamii, wa jamaa ya jamii ya Waisraeli kule utumwani Babiloni, na alirudi pamoja na Ezra. Ezra yeye alikuwa kuhani, alikuwa kuhani Ezra au priest, alikuwa kasisi.
Wa Walawi. Kwa hiyo Nehemia ni kiongozi wa kijamii, ni elder. Na kwa hiyo alipewa heshima kubwa, lakini sio nabii. Manabii wako wachache sana, ni 12, alafu naongeza wale watatu, 16, ukimweka Danieli. Kwa hiyo ni 16. Unajua manabii wakubwa ni Isaya, Yeremia na Ezekieli. Ezekieli ndiye alikuwa nabii kule utumwani, alizaliwa huko na kuwa nabii huko huko, na hakurudi, alifia huko huko. Nabii aliyeishi wakati ule wa vurugu za kutekwa na kuhamishwa alikuwa Yeremia. Huyo ndio aliishi kipindi kigumu sana, Nabii Yeremia. Hawa wawili waliishi maisha magumu ya kuona mateso ya Wayahudi. Danieli yeye anaitwa nabii, lakini sio nabii maalum, ni nabii aliye katika ngazi ya hekima, na lugha yake sio ya kinabii, lugha yake tunaita ya kiapokalipsi, ya kiufunuo, ndio lugha yake ya kiufunuo, kwani nabii wa ufunuo. Kwa hiyo wako hawa watatu walioishi maisha ya uhamisho na baadaye kidogo. Na Isaya ni nabii ambaye anagawanywa katika nafasi tatu. Isaya yule wa asili kabisa aliishi zamani sana, karne ya 7 BC, tunazungumzia kabla ya Kristo. Na kuna Isaya anagawanywa mafungu matatu. Ni nabii wa pekee ambaye anatoa unabii kwa karne mbili. Hizo sio ni nabii wa ajabu, lakini sio mtu mmoja. Tukizungumzia Isaya tunazungumzia shule ya Isaya, yaani wafuasi wa Isaya na yeye Isaya asili. Yule Isaya mwenyewe aliishi kwenye miaka ya 700 mpaka 720 au 30 mpaka 650. Kwa hiyo ni wa zamani sana huyu. Na huyu anaeleza mambo ambayo yanakuja, na hasa anazungumzia hata utawala wa Waashuru, Assyrians, zamani tu. Alafu anakuja, kwa hiyo kuna Isaya wa asili, the real Isaya, yule nabii halisi, na aliishi kwenye karne ile ya 7 na ya 6 mwisho, tuseme kwa lugha yetu ya sasa hivi ni karne kwenye 740 BC, 2040 BC mpaka 650. Huyo hapo ndio aliishi yule tunaita Isaya asilia, tunamuita Proto Isaiah kwa wale wanaojua theolojia, Proto Isaiah, Isaya wa kwanza. Alafu anakuja Isaya wa pili, yaani hawa ni wale wanafunzi wa Isaya walikuja kuandika maandiko kwa jina la Isaya, Isaya ambaye yule nabii original, na ndio wanaitwa Deutero Isaiah, Isaya wa pili, ambayo ni sura ya 40 mpaka 41, sura ya 41 mpaka 55. Na huyu ndiye anaeleza mambo yaliyotokea wakati wa uhamisho, Isaya wa pili. Na huyu ndio mwenye ile mashairi ya mtumishi wa Bwana, Isaya wa pili, Deutero Isaiah, kwa wale wanaojua Kiingereza kidogo, Deutero Isaiah, Isaya wa pili au marudio ya Isaya. Sasa huyu Deutero Isaiah ndiye anaeleza kidogo wakati wa uhamisho, mashairi yake na ujumbe wake, na ndio anaeleza mateso ya mtumishi wa Bwana.
Ebed Adonai. Alafu anakuja Isaya wa mwisho wa tatu, yaani ni shule ya Isaya inazalisha schools of Isaiah, wafuasi wa Isaya. Kuna Isaya wa tatu ambaye anaanza aya ya 56, sura ya 56 mpaka 66. Huyu anaitwa Trito au Trito Isaya, jue hilo. Na huyu anaeleza kidogo maisha baada ya uhamisho wa Babeli, wa Waisraeli au wa Babeli, Waisraeli, mabaki ya Waisraeli waliorudi kutoka Babeli, walirudi mwaka 539 ndio walirudi kutoka uhamishoni Babeli mpaka wakaishi. Sasa ni wakati huo huyu anaeleza maisha ya waliorudi, the life of the remnants, wale waliorudi kutoka uhamishoni Babeli. Anawahimiza, anatoa matumaini. Walipata shida sana hawa, na wengine walikataliwa. Kwa hiyo utakuta maneno na ujumbe wa kundi hili la Isaya linazungumzia lugha ya tofauti na Isaya wa pili na Isaya wa kwanza. Ujue hilo. Kwa hiyo kuna Isaya wa tatu. Sasa hawa ni manabii, lakini tunahesabu kitabu chake ni kimoja tu, na ndio Nabii Isaya. Sauti yake inasikika kuanzia sauti ya kwanza ya sura ya kwanza ya kitabu cha Isaya mpaka sura ya 69, 66, mwisho wa kitabu. Yote inaitwa Isaya, lakini kwa undani tunakuta kuna Isaya wa tatu. Hawezi kuwa nabii anayehubiri kuanzia mwaka 750 BC mpaka mwaka 540 BC, haiwezekani. Kwa hiyo miaka 200 hakuna anaishi muda huo, labda wale wazee wa kwenye wakina Adamu na wakina Nuhu walioishi miaka 900 800, lakini hakuna walioishi namna hiyo. Kwa hiyo nabii Isaya ni mmoja, lakini amegawanyika. Watoto wake ndio wameandika, wafuasi wake ndio wameandika sehemu kadhaa za hizo kitabu kimoja, lakini walichoandika ni kile Isaya aliyowaambia. Alikuwa na wamechukua mawazo na maono ya Isaya wakaandika. Kwa hiyo tujue hicho kitu. Sasa lakini kuna manabii, nimesema kuna manabii walao 16. Yaani nikianza na wale wa uhamisho, nimeanzia sehemu nyeti sana kwa historia ya wokovu, ni ile historia ya Babeli pelekwa uhamishoni. Kwa hiyo hapo tunaona manabii wale wakubwa wanaitwa major prophets. Major prophets. Manabii wakubwa wako watatu pamoja na Danieli tunamweka pale, lakini Danieli ni wa pekee nabii. Kwa hiyo wako watatu na Danieli. Kwa hiyo kuna, nimesema kuna Ezekieli aliyezaliwa huko huko, kuna Yeremia aliyepitia mateso pamoja na watu hao, alafu nakuja Isaya, alafu Danieli wanne. Lakini kuna wale manabii wadogo ambao wako 12, ukijumlisha ni 16. Hao ndio manabii wanaojulikana walioandika. Sasa kuna manabii ambao hawakuandika, haya nimeshaeleza mara kadhaa. Manabii ambao hawakuandika ambao tunaita manabii wa awali, former prophets, manabii wa awali au manabii wasioandika, hawakuandika vitabu vyao. Manabii hao ni kama Samueli. Samueli hakuandika yale yaliyohubiri, hayakuandikwa. Yeye amewekwa kwenye vitabu vya historia ya Wayahudi kama kitabu cha Judges ni kitabu cha Waamuzi, kwa sababu yeye ni mwamuzi wa mwisho. Alafu kitabu vya Samueli mwenyewe anaitwa, sio ameandika kitabu kile, Kuwa ametajwa kwa sababu yeye ndiye mhusika mkuu wa vitabu hivyo vya Samueli. Amechukua neno jina hilo Samueli, lakini si ameandika vitabu vya Samueli viwili. Hapana, ni kwa sababu yeye ni the main figure vitabu hivyo, lakini hakuandika kitabu cha Samueli au yale aliyosema yeye hakuandika. Na pia wanabii wengine wanatokea kwenye vitabu vya wafalme, vitabu vya nyakati, hivyo vitabu hivyo Chronicles, na wanatajwa wengine wanatajwa huku kwenye vitabu vya Nehemia, vitabu vya Ezra, lakini hawakuandika hawa manabii hawa. Manabii hao ni kama sasa Samueli, kuna nabii Nathan, siwasahau hao, kuna nabii Elia, kuna Elisha. Hawakuandika vitabu vyao, lakini they are prophets. Sasa swali hili limekuja hapa nikitaka kusahihisha kidogo kwamba hapa kwenye kitabu cha masomo ya misa wameandika somo la kwanza la leo, wameandika somo katika kitabu cha nabii Nehemia. Nikasema nabii Nehemia hakuwa nabii. Haya hapa kidogo mimi naona kuna makosa na kuna kuwatatanisha watu. Nehemia alikuwa kiongozi wa jamii za Nehemia na aliteuliwa na mfalme Cyrus huko Babeli waje pamoja na Ezra na pamoja na Zerubabel ambao walikuwa viongozi wengine. Ezra alikuwa kuhani na Nehemia alikuwa kiongozi mashuhuri. Kwa hiyo wakaja hao kuja kujenga hekalu la Yerusalemu lilikuwa limebomolewa, kujenga huo, na Zerubabeli aliitwa kuja kujenga ule ukuta uliobomolewa. So kwa hiyo hawa ni viongozi. Kwa hiyo hiki kwa usahihi ingekuwa somo katika kitabu cha Nehemia. Naona sio nabii Nehemia, ili kusahihisha hilo. Kwa hiyo tusiye tukasikia mmoja anasema hivi mwingine hivi. Hapa wameweka nabii Nehemia, tunaita kwa heshima. Ni kwa heshima, yaani kutokana na kuhusishwa naye kuhusishwa katika historia ya wokovu. Wakaona wakisema tu somo katika kitabu cha Nehemia haitoshi, wakampa neno hili nabii, lakini Nehemia hakuwa nabii. Kama vile tunaweza kusema kitabu cha Esther, Esther hakuwa nabii, au sio kama Debora. Debora anatajwa kuwa alikuwa nabii kweli. Unaona, kuna mambo ya namna hiyo. Au mtu kama Miriam, dada yake Musa, anaitwa nabii Miriam, lakini hakuwa nabii kweli. Musa anaitwa nabii kwa sababu yeye alifanya kazi ya unabii, alichukua maneno ya Bwana hata kuonana uso kwa uso, nabii wa pekee. Na ndio maana aliwaambia watu atakuja nabii kama mimi. Huyo Musa anasema hivyo. Kwa hiyo kuna unabii wa heshima ambao hao tunaona hapa Nehemia anapewa unabii wa heshima, lakini hakuwa nabii rasmi. Manabii rasmi katika Agano la Kale, katika Biblia, manabii rasmi watakuwa sio zaidi ya 23 au 24, kwani wengine ni waandishi na wengine hawakuandika. Wale walioandika manabii rasmi ni 16, na wengine wanaotajwa kama niliwataja, wakina Elisha, wakina Elia, wakina Nathan, kuna mwingine tena anaitwa nani ule, kuna kwapo baadhi na Samueli mwenyewe. Hawa hawakuandika, lakini manabii, kwa sababu waliitwa kama manabii na Bwana Mungu aliwateua kwa manabii. Samueli tunakuja yeye jinsi alivyoitwa akiwa kwenye nyumba ya Eli huko Shilo. Kwa hiyo tunajua ni manabii. Kuna swali lilikuwa ni
Ndiyo, kuna mwalimu mmoja aliwahi kutuambia kwamba kuna Nani viongozi ambao walikuwa wanapokea maelekezo kutoka kwa Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa sababu walikuwa wanaongoza watu, waliwekwa kuwa viongozi wa watu wa Mungu. Sasa kwa kuwa walikuwa wanapokea maelekezo kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kuambia watu wake, moja kwa moja kwa kitendo hicho walikuwa wanaingia katika listi ya manabii, kama kwa sababu wanafanyika kama mouth of God au mdomo wa Mungu kwa kufikishia watu wa Mungu ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba waishije.
Sasa wewe ukisema hivyo ndio nimesema ni unabii wa heshima. Yeye hakuitwa kama nabii, aliitwa kama kiongozi, kama Abrahamu. Abrahamu si nabii, lakini anapewa heshima ya nabii Abrahamu. Utasikia hata Waislamu wanamwita nabii Abrahamu, nabii Musa, nabii. Lakini katika kuitwa kwake hakuitwa kama nabii. Yaani wito wake sio wa unabii. To put it correctly, wito wake sio wa unabii. Yeye Mungu hakumuita kuwa nabii, amemuita kuwa baba wa mataifa. Abrahamu ni zaidi. Ndani yake ni baba hata wa manabii. Tusifikiri kwamba kule kusikia tu neno la Mungu. Daudi alisikia sauti ya Bwana pia na akawaambia watu wake pia Daudi, lakini haitwi nabii Daudi. Ukimwita hivyo ni nabii kwa heshima. Nadhani unanielewa. Hapa tunazungumzia lugha rasmi, wito wake. Wito wake rasmi Daudi sio unabii. Ameitwa kuwa mfalme, ni wito wake. Na alitiwa mafuta sio kama nabii, isipokuwa kama mfalme wa pili wa Wayahudi, sio? Na baadhi ya viongozi wako hivyo. Sielewi ni viongozi tunaotaja wengi tu ambao waliitwa sio kuwa manabii, waliitwa kwa shughuli nyingine ya katika historia ya wokovu. Kama Yoshua wanamuita mwingine, utakuta mahali pengine Prophet Joshua. Sometimes they use that, lakini hiyo ni heshima tu kwamba ni mtu ambaye aliweza kuwasiliana na Mungu akafikisha ujumbe huo, tunaita oracles, walifikisha ujumbe huo kwa watu, lakini wenyewe hawakuitwa katika wito wao kama manabii. Debora hakuitwa nabii toka mwanzo, yule mama Debora, yule mwamuzi, lakini alichokuwa anafanya, alikuwa anasikia sauti ya Mungu na kuwapa watu ujumbe, na kwa hiyo anapewa tunaita honorary prophecy, honorary prophet title yake. Kwa hiyo anapewa heshima ya unabii. Kama tuseme, niseme wazi, na hii ndio inaleta mkanganyiko. Huo mnamuita mtu dokta. Dokta ni academic title, na kuna watu wanaojiita madokta hawana hiyo academic title. Hiyo ni ya heshima, causa honoris katika kumbukumbu la vyuo vikuu vinavyotoa hizo degree. Hata hapa tunaweza kumpa mmoja ambaye hana academic credentials kuwa dokta. Manake kuwa dokta lazima umalize vigezo vyetu vya elimu, umalize mpaka mwisho, upewe udaktari wa kielimu. Na kawaida sheria ya vyuo vikuu hairuhusiwi kutumia hiyo cheo kujitaja Dr. Rugogi na hukupitia academic katika hiyo. Yes, please, ulikuwa na
Mimi swali langu ilikuwa yani development ya hivi vitabu vya manabii. Kwa mfano nabii fulani labda anafanya kaskazini au kusini. Sasa hivi sisi tunapata kama one volume inasomwa kote kote, ila kwa wakati ule sasa najiuliza ilikuwa maana yake wengine ni kama hawakusikia habari za huyu huko, ni kama kizazi kingine tena ndio kimekuja kusikia.
ndio. Ndio, lakini compilation yaani vitabu hivi, Biblia iliandikwa mwaka gani?
Na?
Biblia imewekwa pamoja very late, muda baadaye kabisa, kuweka pamoja kama kitabu kimoja. Hivi ilikuwa imeandikwa kwa magombo, scrolls. Ni scrolls, yaani Kuna kama leo Yesu amesoma katika gombo la Isaya, unaona haikuwa pamoja. Hiyo ni compilation by the last redactor, lakini Biblia kila kitabu ilikuwa huru independent, ilikuwa chenyewe. Unapoenda kwenye ile unapoingia kwenye sinagogi kuna kabati inakaa kule mbele, kama Waislamu wanaona kile kinani chao pale. Pia Wayahudi kwenye sinagogi lao liko kama hivi, lakini watu wanakaa pembeni. Hapa katikati panakuwa wazi. Na Yesu alisimamisha yule jamaa katikati ya watu, alikuwa na mkono akasema ni halali kutibu mtu au kuua siku ya Sabato. Hawakumjibu, kiburi mbaya sana. Akakasirika, njoo hapa, akamwita, nyosha mkono wako. Ndio nakumbuka story. It was in the midst, in the middle of the people who sit, walikuwa wanakaa kuzunguka, na yule anayesoma kuna mimbari kama huu, na anapewa scroll, au yule kuna operatus anaitwa yule ambaye anatumikia, analeta minister, anatoa kwenye kabati ambayo inaweka scrolls mbalimbali, Yeremia, huyu Isaya wa kwanza, wa pili, wa tatu, chapters sometimes, kwa sababu scrolls zinategemea urefu wake. Scroll moja inaweza kuwa na futi 27, kubwa ile. Sasa inakuwa kubwa mno. Sasa Isaya wa kwanza anaweza kuwa chapter ya kwanza mpaka 39, ndio proto Isaya, Isaya wa kwanza. Isaya wa pili anakuwa na scroll yenye sura ya 40 mpaka 55, umeelewa? Alafu watatu anao anaandika Isaya, alafu Alef Beta anaandika Gimel, alafu anakuja anaweka ya Isaya wa tatu ana sura kuanzia 56 mpaka 66, 10 tu, 10, 10. Sasa yote zinakuwa scrolls, anakuwa sealed. Sasa anapokuja mtu anachukua moja, anachukua Isaya wa pili. Huyu ali Yesu alichukua Isaya wa pili akamletea, akafunguliwa, wanamfungulia yeye. Alipofungua akafungua na scroll, kwa sababu ina scroll namna hii, unapofungua inafunguka. Basi akafungua akakuta mahali akasoma ile tulisomewa leo. Sasa kwa hiyo manabii walikuwa na scroll. Torati, vile vitabu vitano vya Musa, kila kitabu kilikuwa ni independent, sawa. Kitabu cha Mwanzo kilikuwa kina Bereshit, kinakuja Hadevarim, kinakuja Midbar, Bamidbar, majina yao ya Kiyahudi. Kwa hiyo kila scroll moja inashika zile chapter za Genesis mpaka 50. Nyingine ni Exodus, yani Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Vyote vimepangwa ndani. Alafu nakuja vitabu vya historia, labda Yoshua, nakuja scroll ya, kwa hiyo ilikuwa scrolls. Baadaye, baada ya kutoka Babeli kwenye karne ya sita, kuanzia karne ya sita, ya tano, ya mpaka ya nne, vitabu hivi walikuja wakasema, leo si ni leo walisoma mpaka wakalia, sio? Vilikuwa vimepotea, na wafalme wengine wakorofi walichoma kusudi na wasuta wakachoma. Sasa vitabu hivi kuna wataalamu walikusanyika wakaanza kuvitunza kwa namna pekee, wakatengeneza vitu wanaita manuscripts. Manake sasa hawaachi independent, inapotea tu hivi hivi, wanakuweka pamoja. Kwa hiyo Hiyo kitabu inaitwa manuscript, zile zinaandikwa, wanazibind pamoja, wanaweka pamoja, sio tena kwa scroll, isipokuwa kama kitabu, lakini ilikuwa kikubwa sana. Kwa hiyo ndio wakaweka sasa kitabu cha Torati, vinawekwa vitano vyote, vitabu ya historia yetu, weka vitabu kuanzia Yoshua, Maamuzi, Samueli na Samueli pamoja na vitabu vya wafalme pamoja na viziada vya ziada vilikuja baadaye, manake Chronicles kwa Kiswahili tena,
Mambo ya Nyakati,
Mambo ya Nyakati na kadhalika. Alafu wakakusanya vitabu vya manabii. Wale manabii wa kwanza wale walikuwa na vitabu vikubwa, kwa hiyo huwezi kuweka hivi vitu, wakaweka vitabu vya watu vikubwa, manabii wakubwa. Wanaanza Isaya, Yeremia na Ezekieli na Danieli, naweka pamoja. Alafu wakachukua manabii 12, naitwa the Book of the 12 Tribe. Nikikuwa kitabu kimoja hiki, kuanzia Hosea, Amos, sijui
Obadia,
wengi wote mpaka anakuja Hagai na wengine mpaka anakuja huyu Malaki.
Habakuki.
Vitabu hao manabii 12 wanawekwa kitabu kimoja, the Book of the 12 Prophets, manabii wadogo wanawekwa kitabu kimoja. Baadaye mambo yalivyokwenda maendeleo, wakaweza kutengeneza Biblia, wakaweka vitabu vyote pamoja, na ndio tunayo wakaweka pamoja. Sasa hawezi tena, ili kutunza, hawezi tena kuvigawa, kimoja kimepotea, kingine kimepotea huku, hatuna hii, hatuna gombo hili, scroll hii is not there, some parts of it was lost. So wakaweka hasa kwenye majumba ya viongozi na hekalu kutunza vitu hivi, au masinagogi central, wakaweka wataalamu wale mascribes, scribes ni waandishi, watunze vitu hivi, nao wakadevelop, wakaandika upya, compile, anaandika upya, akaweza kuviconnect mpaka akazalisha Biblia. Kwa hiyo Biblia ina hizo vitabu, kwa mfano Biblia ya Kiyahudi na vitabu 39, sawa? Watu hawajui tena.
Ndio.
Hiyo Biblia ina vitabu 39, vyote viliweza kuwekwa pamoja na hawa waandishi, the scribes, wakaweka pamoja, na ndio hata baadaye. Kwa hiyo mpaka karne ya 4 vitabu vimeshawekwa pamoja katika manuscripts moja, na wakaandika upya, na ilikuwa kazi kubwa, namna karne nzima inaandika. Kwa hiyo tunavyo hivyo Biblia. Baadaye hata vitabu vya Agano Jipya hivyo vimewekwa compiled together, they were not together. Ilikuwa scroll ya barua ya Korinto hata ikapotea sehemu fulani, imepotea wapi? Jamaa akaenda kwenda, alikuwa naota moto ikaangukia kwenye moto wakati wa baridi, si mchezo, naweka kukumbusha. Kwa hiyo it is possible. Kwa hiyo compilation of the Bible ni kwenye karne ya 4 mpaka ya karne ya 5 ya 4 imewekwa pamoja, na ndio kutoka pale utakuta hatuna nabii tena kwenye karne ya kuanzia karne ya 4 BC hatuna nabii tena mpaka Yohane Mbatizaji, na ndio wale walikutana, na hata ndio tafsiri ya Biblia hii ya Kiyahudi ilikuja kutafsiriwa kule Egypt, you know, na Septuagint mwaka 250, 500, 252, 51 BC. Ndio hapo wameshapatikana manuscripts hizo, vitabu hivi vimeshawekwa pamoja, so they could now translate it into Greek, kwa lugha ya Kigiriki. Sasa ikawa ni vitabu vinavyojulikana, lakini awali hivyo haikuwa hivyo. Sijui nimejibu swali lako.
Somehow bado kidogo. Yaani swali langu ni kama kusema kwamba labda tu nigeuze kwanza manabii hawa, maanake wote kila mtu ameishi kivyake vyake. Yaani najaribu kufikiria.
Kwani walikuwa ishi wakati mmoja?
Wewe unaishi mwaka 60, mimi nakuja kuishi mwaka 80.
Okay, hilo swali la kwanza, kama ndio hivyo sawa, lakini sasa kwa hiyo maana yake huyo mmoja alikuwa kama itinerant, kama Yesu vile anatoka Nazareti anashuka mpaka huku chini, anakwenda wapi?
Mara nyingine walifia huko walikoitwa. Mmoja ameitwa huko, amefia huko labda kusini Yuda. Ani nabii huyo Yuda amekaa pale, wewe umesafiri kwenda Kigoma mara ngapi? Ni mfano tu, natoa mfano. Kwa hiyo wewe umeitwa utoe neno kwa watu wangu, unatoa pale mpaka auamriwe na Bwana mwenyewe kwamba nenda kule Yeriko ukawaambie hivi. Lakini anabaki pale Yerusalemu kama akina Hagai pale Yerusalemu kuhamasisha kujenga hekalu mpaka anakufa kwake. Lakini wengine kama tuseme Hosea ameambiwa nenda kaskazini. Yeye amezaliwa kule lakini kwenda kule kaskazini. Na kule anapata matatizo na kutaka kumfukuza. Masia alitaka kumfukuza. Lakini amesema mimi nilikuwa mtoto wa mkulima, tena nashughulikia kondoo na kulima njegere, lakini sasa ni kwa Bwana unanifukuza sitoki. Kwa hiyo Mungu anakuita uende wapi? It's not you who decide. Ni umeitwa kwa lengo gani? Kwa hiyo manabii wengi walienda huko na huko. Nadhani watu kama wakina Samueli ambao kuandika. Samueli yeye hakwenda mahali pengine, aliishi pale Yuda, pale manake Yerusalemu sehemu zile na mitaa ile pale, na akisikia mfalme amefanya watu wa pale wa kusini, yani Benjamin pamoja na Yuda waliishi pale. Wengine wamezaliwa kule kaskazini, wamekuwa manabii wa kule kaskazini, yani kule Galilea na wapi, sawa. Kwa hiyo where they were, unajua Yesu katika Injili ya Mathayo na Luka, yeye synoptics zile Injili pacha, hakwenda kuhubiri kule Yudea, yani Yuda kusini. Yeye ameishia kaskazini, Galilaya na Samaria pale wapi. Mwishoni ndio mwaka wa mwisho tena miezi ile ya kufa sasa. Ndio akageuka sura yake, anasema uso wake ukageukia kusini, akapanda kwenda Yerusalemu. Lakini Yesu for these gospels, kwa injili hizi, labda Luka tu amesema alienda huko akiwa kijana miaka 12 pale, lakini la sivyo Yesu hakufanya utume kule kusini. Amekuja kufanya siku ya mwisho na ikamletea matata na ndio hiyo, na kwenda kubomoa hekalu na kupata matatizo.
Sasa
Yohane ni tofauti. Yohane anatuambia alikwenda huko mara kadhaa akiwa hata mhubiri, hata kubomoa hekalu ni ameanzia kule. Na kwa hiyo ni tofauti, wanatofautiana katika mapokeo yao. Yes.
swali la mwisho, kuna sehemu nadhani wanauliza kwamba wewe umesikia wapi huko juu anatoka nabii? Kwa hiyo manabii wote walikuwa wanatoka kusini.
Nani unazungumzia wale walikuwa?
Kuna sehemu ambako nadhani walikuwa wanataja kwamba kuna nabii anatoka Galilaya huko, na sehemu nadhani mtu mwingine anauliza umesikia wapi nabii anatoka huko? Huko hatoki nabii. Sasa ndio najiuliza, na manabii wote walikuwa walitokea Yuda tu?
Hapana, manake huyo alikuwa na kejeli manake, lakini manabii wakubwa wote ni wa kusini, wale wakubwa wengi wao, na kwa kweli kama ametoka kule ni wachache sana. Na sina document hapa ningeweza kuambia, manake tena nimeandika kabisa nabii aliyetoka kaskazini ni hawa na hawa na sasa sikumbuki vizuri zamani, lakini kuna manabii waliotoka kaskazini, labda kama kati ya manabii labda 20
Kwa sababu sisi tukisoma literally inaonekana kama huyu anachosema anachouliza nabii anatoka Nazareti sasa au anatoka kaskazini.
waliotoka.
Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hamna nabii mpaka labda urudi tena kuangalia Mose alitoka wapi, Obadia alitoka wapi.
Ni dharau ile, lakini unajua kwa kusema nabii waliojulikana kwao wale wakubwa, manabii wote wakubwa wametoka kusini wote, Isaya, wakina hawa Yeremia, Ezekieli huyo amezaliwa nje huko, hata Danieli amezaliwa pale, lakini amehamishwa, amekwenda kuishi huko ugenini. Kwa hiyo wale manabii wakubwa, lakini manabii wengine wote ni wachache sana waliotoka kaskazini.
Na ujue kwa nini? Kwa sababu kaskazini walipata msukosuko ya kuacha hata dini yao. Walikuwa ni rebellious. Wafalme kama Ahaz, wote hawa walikuwa ni wafalme ambao hawakufuata Torati, mpaka ndio maana waliangamizwa makabila yale 10 na Waashuru, Assyrians, ambao waliwateka na kuangamiza huko, na matunda yao ni Wasamaria. Nimeshaeleza hapa, sio? Kwa hiyo ujue toka awali watu wa kaskazini kuanzia Samaria na Galilaya walikuwa na matatizo ya imani. Ni watu ambao walikiuka mapokeo ya Kiyahudi, walionekana ni walipokea zaidi mapokeo ya wageni Tiro, Sidoni. Hao walikuwa Wafoinike, walikuwa kando yao hapo mashariki, magharibi, samani, magharibi yao. Huku walikaa wengine tena wa Syria yenyewe, na huku walikaa wa Ashuru na Persi, wa Persi wote. Kwa hiyo walikuwa ni wamechanganyika, ni Galilaya ya mataifa. Kwa hiyo kule mambo yalikwenda kwenda tu, hakuna dini halisi na hekalu hawana tena. Wakajenga lile kule mlima Gerizimu, wakajenga huko hekalu la pekee, hata wakaweka lisanamu linasema ni Mungu wetu huyu. Walivuruga kinga kidogo, lakini huku kusini walikuwa kidogo wapenzi wa Bwana, kwa sababu ni mji wa Daudi, na Daudi ni kama stabilizer. Yerusalemu ni mji wa Sioni, makao yangu, kiti changu, na ana regret kwamba lazima waadhibu, lakini amesema si, nani anaweza, wewe ni kama mke wangu, lakini nisiwezi kukuacha, nitakurudia, tarudi. Akamrudisha bila kustahili. Sio kwamba watu wa Yudea walitubu na kufanya magunia na kama wa Nineve. Hapana, ni Bwana katika huruma yake kama anavyompenda mkewe. Ni lugha inayotumia, na sasa hivi naandika kitu kuhusu hilo. Amewarudisha kwa sababu ya mapenzi alikuwa na mke wake. Mke wake ni Sion, ni binti Sion. Kwa hiyo hata kama wamekosa nini, anamuona Sion kama binti yake, kama mkewe, atarudi. Anauliza hata kama wanakusahau, hata mama akimsahau mtoto wake aliyemnyonyesha na kumweka mapajani mwake, mimi sitakusahau. Naona lugha hiyo. Sasa kwa hiyo Wayahudi wa kusini tunawaita Judeans, hao ni Judeans pure. Wengine huko wanaitwa Waisraeli wa kaskazini. The people Judeans wale walikuwa chini ya mfalme aliyekaa Yerusalemu, walikuwa kidogo karibu na Mungu zaidi, na kwa hiyo manabii waliitwa katika kitu kama hicho. Najua nimekumbuka sasa. Kwa mfano wafalme wa manabii wengine wa zamani walitoka kaskazini. Kwa mfano sasa nimekumbuka nafikiri Eliya pamoja na Elisha wale ni wa kaskazini. Activities zao walifanyia kaskazini, na mfalme Ahabu walikaa Samaria, ni kaskazini. Kwa hiyo kuna manabii wa kaskazini lakini hawakuandika. Ndio hiyo. Sijui tumeelewana. Nimechukua muda tena kueleza ile swali kwamba tukisikia kwamba Nabii Nehemia, nimechanganya lugha. Nabii Nehemia manake kwa kweli ni nabii wa heshima, lakini kiwito wake alioitiwa na Bwana, yeye ni kiongozi tu, sio nabii. Nehemia sio nabii, na wengine mtakaosikia hivyo.